Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa nasiruna wa man ilayhi masiruna min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika bihi anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kabla hatujaanza darasa, ningependa kumwombea Mwenyezi Mungu kila wagonjwa, lakini bilkhususi mwalimu wetu, shekhe letu Ustadh Muhsin bin Said Ali, msimamizi wa kituo cha Habib Saleh Lamu, ambaye ameenda na ahli yake India. Inshallah Mwenyezi Mungu amwafikie, na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu amwafikie katika matibabu yake, na wale kwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali, na tulioko barabarani na misikitini, wengi wako hapa misikitini lakini ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu atawapa shifa inshallah. Wenye mazito Mwenyezi Mungu awasahilishie, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo walionayo, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwauliza masahaba, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsan hal yabqa min daranihi shay'un? Hawauliza, hebu nipeni na mimi habari, hela nielezane na mimi, lau tujalie kila mmoja kwenye mlango wake ana nini? Mto. Kule Tanzania ukipita Arusha ukienda sehemu za Serengeti kuna mji waitwa Mto wa Mbu. Kila nyumba kwenye mlango umepita maji ya mto yamepita kila nyumba. Yaani watu wenyewe wakitaka kuosha zombo kutoka nje tu pale akaosha. Sasa mimi nilipofika kule nikaiswahirisha ile hadithi ya Mtume swalla sallam alouliza masahaba, lau anna naharan, lau tujalie kuna mto, bibabi ahadikum, kila mmoja kwenye mlango wake kuna nini? Mto wapita. Yaktasilu fihi kulla yawmin khamsan, ikawa yule mtu ataoga kila siku kwenye ule mto mara ngapi? Mara tano. Hali yabqa, swala likawa ni hili, yale maelezo yote, lakini swala sasa ni hili, hali yabqa min daranihi shay'un, je, kutabakia uchafu kwenye mwili wake? Yawezekana. Sio huipaka mai, tufahamiane Kiswahili, kuna kuoga, kuna na kuipaka maiwa. Maana kuipaka mai nile kuingia chooni ukairushia, kama sasa yao kipindi cha baridi watu wengi itakuwa ni hayo, ingia chooni papa baraka. Lakini ilipokuwa kipindi cha joto kuna watu wakati nusu saa chini ya mai ukafikiri mbita mai, wewe una raha kila ile mai akimwaika yeye huna raha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam auliza, lau tufaradhie kila mmoja nje ya nyumba yake kuna mto. Sawa Anwar? Kila mmoja nje ya nyumba yake kuna nini? Mto. Na ule mto akawa atautumia kwa kukoga, kwa kuoga ndani ya ule mto kila siku mara ngapi? Uduko.
Mara ngapi? Mara tano. Je, kutabakia uchafu kwenye mwili wake? Sasa na mimi nawauliza, kutabakia uchafu kwenye mwili wake? Kwa nini? Ule uchafu utakuwa ukiondoshwa na nini? Na yale maji. Mara tano kwa siku utakuwa mweupe wewe. Ujumbe aliokuwa autaka katika hili suala ni nini? Mtume swalla sallam akawaambia, ikiwa mtu akiwa ataoga kwa siku mara tano haubaki uchafu, fadhalika mithlu salawati alkhams, mfano wa huo ndio mfano wa swala ngapi? Tano. Yamhu Allahu bihinnal khataya, Mwenyezi Mungu hufuta kwa hizo swala tano madhambi. Kule nyuma nilikwambia ikiwa yaghtasilu atakuwa akioga, sio akiipaka. Na sisi swala tano ikiwa tukiwa tutaswali, basi hakika hakutobakia madhambi. Tuko hapa, tuko hapa. Lakini ikiwa wewe enda msikitini, nini kumeadhiniwa? Antoka msikitini, si kumeadhiniwa? Basi utakwenda mara tano na vumbi bado liko. Waswahili wana msemo wasema kama kuoga ilikuwa ni usafi, mbona tauli chafuka? Kule kuoga kama ni usafi, mbona ile tauli ubeba uchafu? Sasa saa ingine tatizo ni kwa wewe hukuoga, umeipaka mai, lakini ukioga utapunguza lile vumbi, ule uchafu na swala. Sasa Mtume swalla sallam ametupigia mfano wa swala tano, ni mfano wa kuoga kwa siku mara ngapi? Mara tano. Sasa mimi mpatakapo ni hapa. Huyu huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuelezea namna ya swala tano ni vipi zasafisha mtu na madhambi. Unajua ikiwa swala tano za kusafisha na madhambi, suala itakuja, ina maana nifanye madhambi kisha niswali, nifanye madhambi kisha niswali, nifanye madhambi, ndiyo maana yake namna hiyo. Maana yake wewe ukisha kujua kwamba mimi ninao sehemu ya kuoga, hutojali uchafuke, au sio? Mimi nikiwa ninajua, mfano tujalie mfano, wewe umepigiwa simu hapa na mke wako, leo maji hayatoki, hakuna maji hata ya kufanya nini, ya kutambia, si ndio kitu muhimu sisi? Maana ile lugha ya Kiswahili ukasema hakuna maji hata ya kutambia, maana yake ndio hakuna kitu muhimu kama kufanya nini, kuingia chooni upambane na maji. Ni kweli utakubali ujichafue na wewe wajua nyumbani hakuna maji? Sijui mmenifahamu hapa swala langu. Mimi nimepigiwa simu nyumbani hakuna maji hata tone. Ni kweli utakubali uchafuke na wewe wajua kawaida ukichafuka ni lazima ufanye nini? Uoge. Na nyumbani hakuna maji, utakubali ujichafue? Kwa sababu gani hukubali? Kwa sababu wajua hakuna cha kukuondolea wewe uchafu. Sasa suala, tunapoambiwa kwamba swala tano, swala mpaka swala ya kufutia madhambi, je, hii ndio yatupa sisi kwamba fanya tu, si alasiri utakwenda kuswali utafuta. Ukitoka alasiri fanya tu, si magharibi utakwenda kuswali utafanya nini? Maji yako utafanya nini? Taoga. Yule anayejua maji yako haogopi kuchafuka, kwa sababu ajua akichafuka atafanya nini? Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba swala tano ni kama kuoga baada ya kuoga. Je, huu mfano uliokusudiwa ni kwamba jichafue ukioga utasafika, au fanya madhambi ukiswali utajitakasa, au ni vipi? Maana yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kama huku nyuma nilivyoelezea, ikiwa umeoga kweli utayafuta ule uchafu. Lakini sasa swala tujiulize, twaswali kweli? Yule aogae kweli, hujione mwenye mtu akiwa ameoga, meoga mbona naona bado nikigusa hivi uchafu watoka, hebu ngoja nirudi tena choni, si ndio? Sasa lakini mimi nimeswali, swala yangu imefuta zile dhambi. Utajuaje kama hii swala yako iliwahi kufanya nini? Kuvuta dhambi. Alama kubwa kuwa ile swala yako ilifuta dhambi, imekukimbiza na dhambi. Ni kama yule alioga kisawasawa akaona amesafishika, atakubali kujipaka uchafu? Mimi natoka kuoga kiona, We akimwona mtu mathala mtu amebandika gunia la viazi amempita karibu tu, vipi wewe bwana, mimi naanza kutoka kuoga bwana. Atakuwa akimbia kufanya nini? Kuchafuliwa. Sasa na wewe ikiwa umeswali kweli, dhambi yoyote ukiona, sasa hivi mimi natoka kufuta dhambi, mpaka tena dhambi nyingine. Lakini ukijiona kwamba wewe ukipambana na dhambi, kuna neno kutoka kuswali utakwenda tena kuswali. Ni kama ule aloga akipambana na uchafu hajali kufanya nini? Kujichefua, kwa sababu yeye mwenyewe ajijua kwamba bado hajasafika. Tuko jamani, ni mwanifahamu hicho Kiswahili changu au kiwa hufahamu mimi niko kwa ajili yako. Ni jukumu langu kujitahidi kwa njia yoyote mpaka yale maalumati yaingie katika. Hatukuja kupambazana saumu jamanini, tumekuja kuelimishana, tukitoka asa tufikie yale malengo ya Ramadhani. Malengo ya Ramadhani ni Ramadhani tuweke karibu na aloiweka Ramadhani, hakuna jingine. Yoyote ambaye hatokurubia na ule aloileta Ramadhani ndani ya Ramadhani hakuijua Ramadhani. Ni mfano wa wale wanasiasa wanapopiga kampeni, lengo na madhumuni nduru zote ni watu wawe karibu na kile chama chao, si ndio? Sasa hichi ni chama cha Mungu. Je, sisi tumeingia kwenye hichi chama, kimetuweka karibu na Mungu? Ikiwa hakija kuweka karibu na Mungu, humo kwenye chama bado haikuletwa kwa lengo lingine, kwamba usikie tabu saumu, usikie raha kuwa wewe sasa umepata nafasi ya kujisajili kuwa karibu na Allah. Basi basi hilo uone raha wakati unapoisikia Qur'ani, waiona kama ndio mwanzo waisikia kwa ile ladha. Sura hiyo mmehifadhi hiyo sura hiyo somwa sana. Wengine hukwambia sasa bwana, hakuna sura nyingine. Kuna watu waweza kusikia Qur'ani mara 100 wakafahamu vitu 100 katika kila mara, kwa sababu yeye haisikilizi ni ile niloisikia, isikilizia ndivyo vile nilivyofahamu mimi, au kuna na maana mengine ndani, basi uyafahamu tena maana mengine, ndivyo maana. Yani kuna watu kila wakija akiswali swala zile za kutoa kwa sauti, akisikia imamu asoma alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafahamu maana mengine si yale aliyoyafahamu kabla. Hii ndiyo malengo ya hizi ibada, wa ila tukiwa tutazichukulia ada tu namna hii, la. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea swala zafanya nini, zasafisha kama ilivyosafisha nini maji, kusafisha mwili wa mwenye kufanya nini, kuoga. Haya, kisha akaja akatwambia na swaumu nazo, swaumu ya Ramadhani tena akaitaja wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun. Suala leo tuko Ramadhani ya ngapi? Wengine wako ya ngapi? Ya sita. Jamanini mwawarukisha hata walioanza mwanzo ya sita. Manake walioanza mapema walioanza juma ngapi? Basi itakuwa saba leo mpaka kesho 8, saba mpaka Jumanne mpaka Jumanne 8. Haya, hao saba, sisi wengine sita. Sawa, situn au sabun, imekuwa kama siku za hedhi. Wengine siku sita, wengine sisi zetu sita. Si upata siku sita, wengine siku saba. Mungu atutakabalie, ndio muhimu. Muhimu si wewe uko kwenye sita, wewe uko kwenye saba, lakini suala, hizo sita ni sita, hizo saba ni saba? Hili ndio suala muhimu ambalo tunataka tujiulize. Usiseme tu sisi tuko saba bwana, sisi tuko sita bwana. Ni sita. Unajua mtu aweza kukupa vitu sita ikawa ni sita, na mtu aweza kukupa vitu sita kusema kama hakunipa kitu. Kwa maana suala zimefanya kazi, manake haitakiwi saumu moja isifanye kazi. Ilikuwa ya kutosha siku moja tu. Mwenyezi Mungu lao angejalia Ramadhani siku moja tu ingeweza ifanye kazi. Wewe basi paka sita haijafanya kazi kivipi? Ni mangapi yalikuwa hayastahiki ushikamane nayo umeshikamana nayo? Ni mangapi yalikuwa yastahiki uyawache hujayawacha? Kweli wewe umeoga katika huo mto?
Ni kweli wewe umesafika? Angalia sisi tulipokuwa vijana tunaambiwa, arudi ukaoge. Mashikio yote sabuni. Maana yake wewe mwenyewe wewe toka manshaoga. Huku hoko kuoga. Nena ukipata mama angalau sali sali, wengine watakuandika na kofi akuoneshe. Ndio hapo. Babako na mamako huyo, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni kwamba lengo umeingia kuoga, ukitoka uwe umeoga kisawa sawa. Sasa sisi tumeingia Ramadhani leo, wengine ni hayo tumenena siku ya sita, wengine yo siku ya saba. Suala, hizi sita kwa wenye sita zimefanya kazi ya sita? Hii saba kwa wenye saba zimefanya kazi ya saba? Kwa nini? Lazima kuna watu zimefanya. Inshallah ni sote. Ya Rab, ya Rab. Lakini kwa nini zisifanye? Unajua kawaida mtu lazima ashangazwe na kitu ambacho kawaida chatakiwa. Yaani mtu ameingia maini ametoka mkavu, tutaujiuliza. Kwa sababu kawaida ingia maini lazima afanye nini? Aroane, awe chapa chapa. Huwa iye huyu ameingia maini. Huyu umeingia maini na ametoka mkavu. Au nguo huwekwa yuani zikauke au huwekwa yuani ziroane. Wewe umezeka yuani ukia maima tuzama, hizi nguo mimi nimezitoa kwenye mashini ilikuwa zipate upepo tu ndo zimekuwa maima kumeshuka. Ukiangalia hakuna mvua itakushangaza kwa sababu sio kawaida. Sasa jamanini, je, twashangazwa kwamba Ramadhani imewekwa kwa malengo ya wapi? Mbona siyaoni? Ni kwamba hayako hayo malengo au mimi sijayafikia? Ni kama mfano yatokea hii, mtu kwambia mi wallahi hata nashangaa sisikii swaumu, kwa sababu ajua kawaida ukifunga atakaosikia njaa, watakaosikia nini? Kiu. Lakini wewe husikii njaa, husikii. Lao kukatangazwa kwamba bwana leo kumetangazwa jua litachelewa kuzama mpaka saa 5 ya usiku, yeye hana neno. Mwingine salali jamaa tosha saa 12 yenyewe mambo kazi bwana. Kuna watu yao sasa taabani, lau ukamuuliza swala bwana wewe kitu gani watamani hivi sasa, kwambia mwadhini wa magharibi tuko. Lakini kuna mwingine hata haimpitikii, unajua hana ile concentration, mimi nimefunga, mimi nimefunga, mimi. Wewe kuna watu ile akiinuka tu nimefunga mimi basi, akimwona mtu hula balaa yake. Sasa wewe ambao kwamba haikupitiki, kuna watu mpaka sasa ukimuuliza bwana vipi Ramadhani ya Marani, kwambia la, inkwenda smooth. Lakini yeye mwenyewe sengine akikaa sema hii Ramadhani nkushikwa na kiu, nkushikwa na njaa, mbona mimi hivi vitu viwili vote mimi je, mimi sifungi? Tuko kwa sababu ajua kufunga niwe wasikia mara njaa, mara wasikia koo limekukauka. Pengine kuna watu wasema ule shekhe hafungi unena, manake mashallah, kuanzia saa ngapi jari moya hakaukwi na koo, kwa sababu wewe umeweka fikra ukizungumza utakaukwa na maana kwa nako kwamba wewe umefunga, na kufunga ni kusikia ndaa na kusikia kiu. Lakini lau katukua maneno ya Mtume, laisa siyamu anil akli warafath, laisa siyamu anil akli wa shurb, kufunga si kuwa wewe huli na hunwi, hoko siko kufunga, hoko kukana ndaa. Innama siyamu anil laghwi warafath, saumu kufunga ni kujikataza na mabaya na kujikataza na machafu. Sasa maana kwamba kuna watu hujikataza na kula na kunwa, hawa hawajafunga, hawa wamekaa na njaa. Sasa lakini wewe utajiuliza, kwa nini mimi sishikwe na njaa? Kwa nini mimi sishikwe na saumu? Itakupa walakini. Sasa suala, je, wajiuliza, mimi nimefunga leo ni 6, mimi nimefunga leo ni 7, kwa nini mpaka leo mimi na ndugu yangu hatuzungumzi? Kwa nini mpaka leo mimi na mwanangu hatusemani? Kwa nini mimi mpaka leo na jirani yangu hatuamkiani? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hii saumu imeletwa ni kutengeza. Kwa nini mimi haijanitengeza? Au haijakutosha hizi kwamba siku ni nyingi? Jamani, ni siku moja ilikuwa yatosha.
Siku moja yatosha kukurakibisha. Saumu ile ya siku moja, leo tumefika mpaka 6, ingine 7, maliza wiki bado tu. Ila mataa, mpaka lini? Lakini inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shati uanze wewe. Waswahili hukwambia kilio hulia mwenye na mtumbale ndo akalia. Anza wewe, anza wewe kujibadilisha. Ukianza vingine vitabadilika. Sasa ndio tukawa tumestick katika kuzungumzia ni namna gani wewe utakuwa karibu na Allah jalla jalalu. Na kuweza wewe kuwa karibu na Allah ni kukimbia yale mambo ambayo kwamba yatakuweza kuweka mbali. Unajua saa ingine waweza kujiona wewe wasapoti jambo, kumbe kuna jingine walifanya ni baya zaidi kuliko lile la kusapoti. Kuwa na tatizo ni baya zaidi kuliko kuwa na sifa nyingi. Tatizo moja tu. Tatizo moja tu ukiwa nalo ni afadhali ungekuwa huna lile tatizo na huna sifa yoyote, lakini huna tatizo lolote. Yaani leo mtu akaambiwa fulani bwana ule weza kunisifia na ana sifa gani na gani, akamwambia asina. Na ana matatizo gani? Hana tatizo lolote. Huyu ni bora kuliko ule ukiambia bwana wamjua ule fulani vipi? Yule mashallah kadha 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 kadha, lakini upande wa kadha bwana hamo, hafai. Ana ila moja tu, lakini sifa yule hana sifa, hana ila. Bora upi? Bora ipi? Yule hana sifa, hana ila. Kwa sababu hii ila moja hii hatari yake huijui kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nyinyi mwaogopa, mko msikitini, ngoja kukitokea lolote la kutokea, watakwenda wawe wewe, watakwenda kufa wa si haba ufe hapa. Hela ule malaika akaya akakuuliza man rabuka, yani uniuliza mimi kufa ndani ya nyumba ya Mungu? Anasei nani aliyokutaulia ufe hapa? Pengine msishangae, lakini kwa kweli imamu ndo akawa wa kwanza kutoka. Yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Wajua kinachoathirika ni roho jamani. Roho ikiathirika na kitu wallahi huwezi kusikia. Waweza kumuona mtu zingine ukamwambia, mimi nitawapa mfano ulozoeleka. Nitawapa mfano ulozoeleka. Waweza kuwa umeketi kwenye TV waangalia kitu kile ukipendacho, na hii simu iko wapi? Hapa pembeni mwako. Simu iko pembeni, na nyumbani kuna na nini? Kengele. Lakini zile habari au kile kipindi kinavyoendelea, simu yaita, haiko silent, simu yaita yaita, na kengele yapigwa kupigwa. Manake kuna watu hawana samahani, mtu atakuandikia miskoli 10 mfululizo, taratibu, basi tosha. Mtume atuambiaje? Idha stadhana ahadukum falam yudhan fal, umempigia mtu miskoli 3 tosha. Bado hajasikia. Kalini hatosikia tena huyo. Na aje na mke wako akuite fulani fulani, ha? Wewe nduko ulikuwa duko, lakini ulikuwa concentration yote iko kwenye nini? Moyo ukiathirika na mahala, masikio hayasikii. Moyo ukiathirika mahala, masikio hayasikii. Safari moja nakumbuka tulikwenda na rafiki yangu kufanya hijama. Hijama ni kuumika. Kizungu utaia, maana wengine mpaka waambiwe kizungu siku hizi, hawezi Kiswahili, hawezi Kiarabu. Ha? Cupping. Kule kwenda kutindwa tindwa, kuchanjwa ile kama utaka kutiwa kama ng'ondo ule ataka kutiwa chumvi. Sasa yule Mwendani wangu huchanjwa vile, ule mchanjaji shangaa, umwambia wewe mwili wako umekufa ganzi? Amwambia la, mimi mwili wangu hakufa ganzi. Ehe. Kwa nini? Asema mimi naleta dhikri. Mimi hata sifikiri kama wewe wafanya kazi. Meleta dhikri, mechanjwa, metiwa dawa. Wale wachanjaji wana dawa, akikupaka baba afadhali masala. Maana ile dawa ukipakwa ile damu yenyewe ndio ufanya nini? Huya ile damu manake hufanya ile damu ikaivuta. Hiyo dawa ukipakwa kelele utakao kupiga yule makini imetulia. Yule mwana akashangaa akamwambia haiwezekani bwana. Wewe mwili wako umekufa ganzi. Akamwambia mwili wangu hakufa ganzi. Moyo wangu hauko na wewe. Mimi nimekupa wewe mwili tu, lakini moyo nimempa mwingine. Ule haiwezekani. Mimi nikamwambia wewe una haiwezekani, yawezekana mtu angalia TV, simu ikaita na mtu akamuita na kengele ikaita na asisikie. Na hoyo mempa TV, je alompa Mungu? Je memtaya Mungu? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani jamani anatuambia alladhina amanu wa tatma'innu kwa jambo gani? Bidhikrillah. Kisha akatuambia haiwezekani kupata tuminani, ala jua. Hata wa Mombasa pia usema ala ni hivyo, ndio hivyo. Bidhikrillah peke yake ni kwa dhikrillahi kazi yake tatma'innul. Ikiwa kuna mtu alipumbana rekodi hatushangai, lakini akipumbana dhikrullah, mmezid salala, mtu apigwe kijembe hasikii, adungwe sindano hasikii. Au yawezekana na makubwa zaidi hayo ni nini? Moyo. Junaidi Sayyidu Taifa alipokuwa Baghdadi, kulianguka pila msikitini, watu wakala nduki wa tena ye uketizie uleta dhikri jamaa. Baada ya kuwa sasa kila mmoja ameiwa kwamba manake zingine wewe ukitokea tukio huwa huyu hata kama wewe uko hai au uko hai wewe ukimbia tu, baadaye ukishakutulia oh, alhamdulillah. Mwanzo utafanya uhakika uangalie kweli mmeokoka, isokuwa niko hoko mimi nishasikilia hoko kiama. Manake kuna watu Mtume swalla sallam atuambia watakuwa wakishangaa wakimwambia Mwenyezi Mungu bi ayi dhanbin qutilat, mimi hata sijui nimekuwaje mpaka nikafa. Kishtuka tu huyo uko wapi? Uko akhira. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambia itakuja siku akhiru zamani auawaye hajui kwa nini ameuawa, na anayeua pia hajui, aona yeye amepelekwa kuua, au ameua tu, lakini kwa nini mimi nikaua hajui kamwe miskini. Na yule aliyouawa lao akaulizwa, wewe umeuawa kwa nini uawe? Mimi sijui kamwe nimekuwaje hata nikauawa. Hii akhiri zamani Mtume swalla sallam atuelezea. Sasa wale watu ikitokea shughuli baadaye ilikuwaje bwana? Hata sijui bwana. Oh. Sasa watu wakaulizana Junaidi wapi? Wakaenda uketizie, hana habari kamwe kama kumeanguka. Uketizie weta dua zake, dua zake, kumaliza kumuita, ya imam, ha? Wewe huna habari ya nini? Akamwambia kumeanguka pila, mkusikia mshindo? Akamwambia hata sikupata habari mimi kama kuna mshindo. Ha? Shindo lote manake Baghdadi nzima ilitetemeka kwa kile pia kiloanguka. Hata habari mimi sina. Alimamu Ali Zainul Abidina nyumbani kwake kuliingia moto, watu wakaingia wakaenda kamtundoko kwenye sida, wakamtoa yeye umesujudu, watu moto moto. Uliza wewe bwana, wewe ulikuwa husikii ni moto? Akasema mimi nimekumbuka moto wa akhira, mmesahau kama duniani kuna moto. Nilikifikiria moto wa akhira, mmesahau kama duniani kuna kitu kingine. Yaani mtu umetundwa kusujudu hapo jamaa, maana nenda tukimsubiri kuinuka, huyu hainuki hapa. Huyu akishakuingia kwenye sijida hupotea, huzama. Yaani kuna watu wakiwa mahala, we kuna mahala ukinena mimi nikiweko hapo usahau kila kitu, basi kuna na watu wakiwa kwenye sijida usahau kila kitu. Lakini ni kila mtu, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Mwenyezi Mungu asema kila mtu kuna jambo ambalo kwamba kwake yeye humshughulisha akasahau kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie shughuli yetu kubwa ni yeye. Juzi tulizungumzia sababu za mtu, yani Alama, symptom za kuonesha mtu yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Tukasema symptom ya kwanza ni nini? Ni kuwakatia wenzake tamaa. Ule hawezi, ule Mungu hamuongozi tena ule. He, na hii katika lugha, na hii katika hadithi yaitwa ataali ala Allah, kumuingilia Mwenyezi Mungu katika hukumu yake. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam, kulikuwa na ndugu hawa wawili, mmoja mashallahu khamsa salawati, mmoja hupiga mai. Huyo maana kupiga mai yani hunwa shizi, hunwa nyi huita tembo, sisi huita shizi. Tembo sisi ni kwetu, mimi nikikwambia mimi hunwa tembo usishangae, manake tembo sisi ni lile la mnazi, lile ambalo halileweshi ndio sisi huita nini? Likishaanza kulewesha huliita nini? Shizi. Kwa hiyo si usende amu ukasikia mtu umwambia, mtu unaambia ustadhi, kesho nikuletee tembo. Ule ustadhi pale shibu ifanya shekhe mno, kumbe upegewa tembo mpaka nyumbani. Tembo kwetu ndio tiki, sio tembo kwa muamu yoyote. Ukimwambia bwana nataka tembo, ayua tembo silo lenye kulewesha, lileweshalo huitwa iye shizi. Likianza kulewesha sasa hilo huitwa shizi. Sasa usimsikie ustadhi ukanena, yana mmekondramu mashallah, nikapata tembo nikaona raha. Ustadhi wewe pia upiga tembo. Sasa hawa ndugu wawili, mmoja tumenena khamsa swala na mmoja hana swala hata moya, na si tu kwamba haswali tu, yula hayo hupiga shizi kweli, au kwa Kimombasa hunwa tembo kweli, yani hunwa tembo kunwa tembo. Sasa ule ndugu kila siku mnasihi ule mwandani wake, bwana si uzuri wewe, atana na mambo gani hayo, haipendezi. Ule achana na mimi wewe, angalia yako. Wewe tena walevi wana maneno ya jeuri. Kila siku kila siku kila siku. Lakini matatizo huanza wapi? Matatizo mtu akiwa hakupata tazkia ya moyo, anapofanya ibada huiona yeye ni bora kuliko asofanya ibada, na hajui kwamba pengine ibada yake je, imetakabaliwa au haikutakabaliwa. Angalia al-Imam Uwaisul Qarani, huyu ni tabiina, na alikuwa tabiina, alikuwa aweza kuwa sahaba huyu Uwais bin Amir al-Qarani. Sisi si sana kumuiwa, mashallah watu wa Somalia sana wamuiwa, kwa sababu kule kuna tarika Uwaisia. Uwais bin Amir min Qaran huyu ni kijana alikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na alitaka sana kwenda kuonana na Mtume, lakini alikuwa na mamake na hana mwenye kufanya nini? Kumtumikia. Ana mamake na hana mwenye kufanya nini? Kumtumikia, ila ni yeye. Huyu mama na Mtume uko Madina, yeye yuko Yemen. Ni muate mama nende kamwangalie Mtume, wewe hapo utamwata mamako nene Sheikh Izudin ankuja leo yuko mahala fulani, hata bwana siku moja huyu ameata kwenda kuonana na Mtume kwa ajili ya kumtumikia nani? Mama. Tuko jamanini? Angalia wazazi. Sasa angalia natija aliyoipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja huyu. Wale wenye uchache wa imani anjuaje? Ashazoea yeye kutaja mpaka kitu kione kwenye nini? Dishi. Yaani kuna watu mambo ya Mungu humtilia shaka, mambo ya mzungu huwa na yakini. Hawa wazungu wameendelea, Mungu bado. Wallahi jamani, tuko Waislamu namna hiyo. Ukimtaia jambo la Mungu, ukimwambia wazungu wako mbali bwana, kuna CCTV za wireless. Lakini ukimwambia bwana, mimi leo hapa niliopo mimi naona mahala fulani kuna kadhaa kadhaa, Sheikh limekuwa ganga. Lakini nikishika mobile utaamini. Kwa nini cha mzungu wakiamini, cha Mungu hukiamini? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia hawa maswahaba, fulani Uwais bin Qaran, Uwais bin Amir min Qarani, haikumkataza yeye kuja Madina ila ni birran biwalidatihi, ni kwa ajili ya kumtumikia mamake tu, na alikuwa ana maradhi ya mbalanga.
Ambao siku hizi miskini yameenea sana. Zamani ilikuwa pengine ukiona pengine mgeni, lakini siku hizi yamekuwa mingi yale maradhi, mtu kubadilika ngozi rangi yake. Mamake akamwambia mamake amuombee Mungu, mamake akamwombea yakapoa mahala pote, akamwambia ila nataka sehemu moja tu ibakie athari yake ili nisimsahau Mwenyezi Mungu, niwe kila nikikaa nakumbuka neema ya kuwa Mwenyezi Mungu amenineemesha na rangi nzuri, lakini asili yake mimi nilikuwa na mbalanga, nisije nikajikua. Sasa ndio pale tukazungumza albutula, yani kukwambia wewe ndiye fahali wa kisawasawa, sio umshukuru Mungu kwa kupoa kabla huyawa mgonjwa. Kushukuru Mwenyezi Mungu ni jamani, tumewahi siku moja mtu akatoa shilingi 50 tu, alhamdulillah, mimi naona bila kutibiwa. Lakini ngoja agongane akaenda kufanywa check up, ambiwa macho yako sawa, alhamdulillah, shika. Wewe siku zote uko nayo, hujawahi kushukuru. Kushukuru sio baada ya kukosa, kushukuru kabla huyayakosa. Nani ameshatoa sadaka, alhamdulillah, sienda hospitali Ramadhani yo 6 sienda hospitali, lakini Ramadhani 7 ule hospitali 8 9 litukusika si haba. Sasa washukuru, sasa ndio watoa sadaka. Albutula ni kutoa sadaka na kitu ambacho kwamba unacho hujapata mtihani nacho. Mimi nazungumza alhamdulillah, jino niko nalo alhamdulillah, sijatoa. So ukaenda hospitali ombe halina neno, ntende tu nkule yo si haba, naona tayari maradhi ya meno nayaogopa, ukatoa sadaka. Siku zote wewe wala huna maradhi ya meno, ushawahi kutoa sadaka? Sasa huyu Uwais akawa na sehemu ataka amkumbuke. Huyu Uwais, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, wewe utajiwa na wafdi, yani utaishi mpaka ujiwe na watu kutoka Yemen. Wakikujia tena, akamwita yeye na Sayyidina Ali, wakiwajia hao watu, ulizia kijana anayeitwa Uwais bin Amir kutoka Karan. Sayyidina Umar wakati wa khilafa yake, kawa kila wakati wa hija wakija wageni huuliza, jamanini, afikum Uwais bin Amir al-Qarani? Watu mwambia ha. Mwaka huu akawaambia, jamanini, uko mtu alokuja kutoka kuna wafdi kutoka Yemen, kuna wafdi kutoka Karan. Akaambiwa akamwambia Sayyidina Ali, halumma ila bughyatina, twende, bila shaka atakuwa amekuya. Wakifika akawauliza, jamanini, kuna kijana anaitwa Uwais bin Amir min Qaran. Uwais. Mmoja akasema labda ni ule mtunga mbuzi wetu, tunaye kijana atoka Qaran yeye, lakini hatujui jina lake ni nani, yuko ambaye yuko wapi? Akamwambia tumemwata maeneo ya Arafa, yuwatunga tunga, ni mtungaji mbuzi. Sayyidina Ali akamwambia Sayyidina Umar, halumma ilaihi, twende. Wakaenda wakamwona kweli, wakamsalimia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Uwais bin Amir min Qaran. Uwais naye akawajibu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Umar wa ya Ali. Ule Uwais, ule wale Sayyidina Ali akamwambia, ya Uwais, ama sisi kukujua wewe ilikuwa hakuna budi, kwa sababu tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini litushangaza kwamba wewe umetujua. Akamwambia, kama moyo wenu na moyo wangu walikuwa huko moya, hata kama mliambiwa hamungeniua. Mbona mumeona wangapi kule hamkumwaiua kwamba ndiye? Kuya kwangu tu mukaniua kwamba ndiye. Nyinyi maadamu mmeniua kwamba moyo wenu na moyo wangu ushajuana, nyinyi mmenijua na mimi nimewajua. Bana akamwambia, sisi hatuna lilotuleta hapa ila tuliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wewe utakuja, na ukija tukuombe utuombee dua na utuombee maghfira. Angalia, yani ilikuwa mtume, kuna hodari wa kuomba dua kama mtume, kuna hodari wa kuombea maghfira kama, lakini kama yuwamfundisha Umar, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, yula kuwa nyinyi mmenipata mimi, Musikinai na kumuomba mtu dua. Ameshapata dua ya Mtume, nitaka ya mwingine mimi. Sasa wewe umepata yangu, lakini mimi mwenyewe nakutuma nenda kazengea dua ya mtu ambaye hata hakuniona mimi. Wewe umekaa kwangu mimi, wewe umeishi na mimi, wewe ni mkwe wangu na wewe ni mkwe wangu. Maanake Sayyidina Umar ni mkwe wa Mtume, kwamba Mtume amemuoa binti yake. Sayyidina Ali ni mkwe wa Mtume, Mtume amemuoa nani? Sayyidina Ali ameoa binti ya nani? Mtume. Hata Sayyidina Imam Shafi safari moja aliulizwa na wale Khawariji, nani bora baina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Ali? Imam Shafi alikuwa mjanja kwelikweli, akamwambia man kana bintuhu tahtuhu, ni yule alikuwa binti yake uko chini yake. Sasa ukitukua binti ya Mtume uko chini ya nani? Sayyidina Ali, umemfanya Sayyidina Ali. Ukitukua binti ya Sayyidina Abubakar uko chini ya Mtume, umemfanya Sayyidina Abubakar ni bora kushinda. Jawabu moja limepiga huku. Aliulizwa siku nyingine na Khawarij akaambia, halil Qur'anu makhluqun, je, Qur'ani imeumbwa? Sayyidina Imam Shafi akanena at-Taurat waz-Zabur wal-Injil wal-Qur'an kullu haula'i makhluqatun, hizi zote zimeumbwa. Wale wakarudi kwa kiongozi wao akamwambia Imam Shafi amekubali Qur'ani makhluq. Akamwambia hebu nielezeni amekubali vipi? Akamwambia ametuambia hivi, at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wal-Qur'an kullu haula'i. Akamwambia amekusudia hivi vidole. Hakuambia kwamba Qur'ani imeumbwa, hivi vidole ndio viloumbwa. Lakini wa Imam Shafi miskini Imam Ahmad bin Hanbal akaingia kwenye fitna, wakamfunga. Sasa huyu Uwais, nipatakapo Uwais huyu bin Amir, huyu Uwais akawaombea Mungu, akawaombea msamaha. Sayyidina Umar akataka amtukue amkirimu, akamwambia la, mimi niate hivi hivi, wala usimueleze mtu kuhusu mimi. Nyinyi mumeambiwa na Mtume muje, mumekuja, khalas mimi niateni niishi hivi hivi. Sayyidina Umar akatukua baadhi ya pesa akampa, akamwambia la, mimi ninazo dirhamu 4 hizi, mlini nitazimaliza? Dirhamu 4 mimi ninazo. Hizi zitakusaidia katika maisha yako, si mpaka niweze kuzimaliza hizi, ngoja mmalize hizi, nikiwa na haja nitakuja kwako. Mimi hizi nilonazo sijui nitazimaliza, sijui nitazitumia. Subhanallah, ingekuwa hapo golden chance baba, mpambana na. Wajua Sayyidina Umar hapo ndio kiongozi, ile hazina ya senti yote kotini, amekuita ndoni kukirimwa. Hizi nilonazo mimi sizitumia, wataka kuniongezea tena hesabu? Mimi sijui hesabu ya hizi dirhamu 4 nitazitumia patakiwapo au nitazitumia pabaya. Wewe utakuniongezea tena mzigo? Sasa nipatakapo ni hapa. Huyu Uwais alikuwa yuwapita mahala, akapambana na vijana, ama saa nyingine waweza kupita mahala vijana wakataka kufanyia shere. Wajua tena vijana wakiwa maskani. Walimuuliza Uwais, Uwais huyo alotajwa na Mtume, wakamwambia ya Uwais, wewe na ule jibwa bora nani kwa Mungu? Sikia ili swala mtu akuulize wewe na jibwa bora nani? We. Mungu atusalimu salama. Uwais alimzungukia, waliwazungukia wale vijana, akaambia ikiwa mimi nitapita sirati niingie peponi, mimi bora kushinda jibu, kwa sababu mimi nitakuwa nimeingia kwenye mahala ambako ni alama ya radhi za nani. Lakini ikiwa mimi sitopita sirati nitakuwa wa kuingia motoni, jibu atakuwa bora kuliko mimi, kwa sababu mimi niko mahala pa hasira za Mwenyezi Mungu. Wale vijana wakazingatia, wakanena subhanallah, angalia mja Mungu amewajibu jawabu limewafanya na wao wenyewe kila mmoja afanye nini? Ajifikirie, je, mimi naweza kujiweka bora kushinda kwa huyu? Nitajifanyaje mimi ni bora kushinda huyu na mimi sijajua kwamba mimi nimeingia peponi au sijaingia? Ikiwa wewe utaingia peponi, basi wewe bora kushinda ambaye haingii peponi, lakini ukiwa hukuingia. Kwa hiyo mtu hakatishi watu tamaa. Sasa huyu bwana, nikimalizia hichi kisa, siku hiyo zikampanda ule anayeswali, akamwambia ndugu yake, wallahi wewe Mungu hawezi kukusamehe maisha yako. We Mungu alikuletea wahi wewe? Alikupa kazi hiyo kuambia fulani wewe husamehewi? Mwenyezi Mungu akamtumia wahi Nabii Allah Musa, akamwambia wajua wale ndugu wawili? Akamwambia nawajua sana.
Maarufu hao ndugu wawili, ule mmoja akipigiwa mfano katika wema na ule mmoja akipigiwa mfano katika ukorofi. Akamwambia, nenda kawaambie Mwenyezi Mungu kila mmoja katika wao ameangusha zile amali zao. Yule mwema zile swala zake zote pigwa na ukuta, na ule muovu ile mashizi yake yote faliyastanifa al-amal. Sasa ngoma iende upya, hisabu mpya. Kwa nini? Litaalihi alayya, sema kwa kuniingilia kazi yangu. Leo kuna watu hukumu, wajua kuna tofauti, mzifahamu tofauti ya vitu vili, kuhukumu tendo na kuhukumu mtu. Kuna kuhukumu tendo, si mtu. Uzinifu mwisho wake ni wapi? Motoni. Ujepaji mwisho wake motoni. Unyanyasaji mwisho wake motoni. Dhulma mwisho wake, lakini sio wewe mwisho wako motoni. Ha. Lema motoni tu. He. Kwani wewe ndio weka hesabu? Mwenyezi Mungu alinena thumma inna alaina iyabahum thumma inna alaina, au kuna na wewe pale ndani? Yeye atuambia wazi, thumma inna alaina, hesabu yao kwa nani? Si kwako, ni kwake. Mwate mwenyewe. Au wewe itakudhuruni ikiwa ule alofanya maasi ataingia peponi, itakudhuruni wewe? Maana kuna watu wana chuki hataki mtu tu aingie peponi. Akhi, angalia peponi si kama mitaa ya hapa kwamba huyu leo unaona pale mtaani kwetu mashallah kumejengwa na atihati sahabi, kutakuwa na problem ya parking. Kila nyumba zikiwa nyingi huwa kuna congestion ya watu. Mai kisima ilikuwa ni sewage, ni hizo sewage ilikuwa nyumba mmoja, kila siku mafuriko ya sewage. Sasa kuna nyumba karibu 50 pale. Sio kutakuwa hii, tutaogea kwenye maji ya sewage. Lakini peponi hakuna kusongamana. Peponi hakuna kusongamana. Kwa hiyo wewe mtu mmoja kule upewa kiwanda ardhu hasamawati wal ardh, wewe tu upewe paka huoni mwisho. Ukitaka kuona mwisho shati upande farasi wewe ndio uone ile shamba yako imefika. Hiyo ni nafasi yako wewe. Yaani wewe basi bwana, yana mmekwenda mpaka mmechoka, siasikilia. Hapa ndio dunia. Sasa kuna watu wameshatukua maisha yale yaliyoko hapa ndio akayafanya maisha ya nini? Aona huyu akiingia peponi, baba atatutukulia sehemu. Hakuna atakaye kutukulia sehemu. We huimalizi hiyo sehemu. Huimalizi hata ukataka upewe wewe yote, utapewa wewe yote na bado kumbe huyapewa chochote. Kwa hiyo usiwe na wivu, usiwe na chuki. Ulete ingia peponi au ule mwate, si kazi yako. Aingia peponi hatokudhuru wewe, na aingia motoni hatokudhuru wewe. Mwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lao Mwenyezi Mungu ataka kila alofanya maasi ya kumtia peponi shauri yake. Wewe fanya, wewe kuwa na umuhimu wewe, asa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akufinike finike kwa rehema zake, tuingie peponi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Kama kuna suala